Hapa ni Coco Beach jijini Dar es Salaam, eneo maarufu sana ambapo wafanyabiashara wadogo wadogo, wajasiriamali na watu mbalimbali kutoka kila kona ya jiji hili wanakutanaga hapa kwa ajili ya shughuli zao za kila siku. Sasa leo kumekuwa na sintofahamu ambapo wafanyabiashara hawa wanalalamika kuwa wameambiwa wahame hapa. Zimetoka siku 30 kutoka manispaa kuwa wanahitajika wahame maeneo haya kwa sababu ambazo wao wanasema kuwa hawazifahamu. 7 Media tumekuja hapa kuzungumza na wafanyabiashara hawa watueleze kwa undani juu ya sakata hili zima tangu wito wao ambapo walipewa mpaka kufika hatua ya kuambiwa kwamba wanatakiwa wahame. Mimi naitwa Mikidadi Mtipoli, nipo na Yasini Lijei. Kiongozi, habari yako?
Salama.
Kwa majina yako na moja kwa moja tuende kwenye point.
Kwa jina naitwa Almas Masia Victor, mwenyekiti wa ufuko wa Coco Beach wa wajasiriamali na uokoaji.
Ndugu Almasi, tumepata taarifa kwamba wajasiriamali wa hapa Coco Beach kuna sintofahamu ambayo inaendelea. Natamani kwa kifupi utuelezee.
Kuna taharuki imezuka hapa toka tarehe 23 mwezi huu, tuliitwa manispaa Kinondoni na afisa biashara na makamu mkurugenzi na meya. Tumeambiwa tunapewa siku 30 hapa tuondoke. Na tulijaribu kuhoji lakini wakatukatalia kuhoji, wakasema sisi nataka mtekeleze kitu tunachowaambieni, ila hapa mtaandika majina yenu, mtasaini na namba zenu za simu. Tutapiga simu mmoja mmoja, mtakuja hapo. Baada ya kutoka hapo usirudi pale Coco Beach tena. Sio kitu tumepingana nacho, na hizo siku 30 sisi hatuwezi kutoka. Kuna taarifa tupata kutoka manispaa kwa watu wema, wamesema hapa kuna mwekezaji wanataka wampe, lakini sisi bichi ni bichi ya Watanzania wote, na sisi hapa tulipo na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio alitengeneza mabanda haya na akatuambia tutasupport, tutachangia chochote kitu shilingi 500 ya kodi kama wajasiriamali wadogo, na tumekuwa tukifanya hivyo. Na manispaa wao wakaongeza, tutakuwa tutalipa 3,000 kila baada ya wiki na kila baada ya mwezi tutalipa 30,000. Tumekuwa tunafanya hivyo. Hii bichi ni Watanzania wote. Hayati John Pombe Magufuli alisema bichi ni walala hoi, wajasiriamali, watoto wa Mbagala, Temeke na Watanzania wote. Kwa nini bichi imilikiwe na mtu binafsi, mtu mmoja? Manispaa Kinondoni wanatukosea, wanatuhujumu. Nilikuwa namuomba Mheshimiwa Rais, ofisi ya makamu wa Rais pamoja na Waziri Mkuu. Waziri Mkuu yupo kazini, anatengeneza, anahakikisha anatengeneza, anatoa changamoto zote baina ya wananchi na serikali yao. Lakini nashangaa leo mtu mmoja kutoka manispaa anataka kutengeneza taharuki baina ya wananchi. Hapa tuko vijana karibia 400 au 500 hivi tunafanya shughuli zetu. Hawa ni wachache, wengine hawajafika. Je, hilo dimbwi la wao vijana wa wajasiriamali na kina mama na kina baba leo hii wakaondoka, ni ajira ngapi watakuwa wamezikosa? Na mtaani wengine sio tunataka kusababisha kutengeneza wezi na vibaka. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Rais, nilikuwa naomba Makamu wa Rais na Waziri Mkuu, naomba mtusaidie. Sisi hatukatai maendeleo. Leo wamekengua kauli yao baada ya taarifa zile kufika juu, wanasema watu hujawafukuza pale, tutaboreshana nao. Sisi hatukatai kuboresha na tunapenda maendeleo. Kama wanaboresha sisi ndio vizuri, ili wateja wetu wakija wapate huduma katika mazingira mazuri zaidi, ila tusije tukaathiriwa na changamoto za manispaa. Wako serious, wanasema na sisi tumesema tarehe 30 hiyo hatutoki na tutapambana nao mwanzo mwisho, kwa sababu ile taarifa tuliambiwa serikali ya juu haijui, na kuna mtu ambaye ni mamluki wamepatana naye na uongozi uliopita wamewaahidi atawapa milioni 25 endapo wakifanikiwa sisi kututoa hapa na kutusainisha hizo karatasi walizotupa manispaa tuzisaini. Hizo karatasi hatuzisaini na tutachukulia hatua zaidi za kisheria, kwa sababu sisi ndio wenye bichi, sisi ni Watanzania, sisi wakimbizi.
Taarifa kutoka manispaa inasemaje? Kwamba muhame kwa maana ya hapa wanafanyia marekebisho ama kuna mtu ambaye ameweka pesa kama ambavyo unaeleza?
Manispaa kwanza kauli zao zimekuwa mbili tofauti. Mara kwanza walituambia tuondoke bila kusema hapa wanafanya marekebisho wala nini, siku 30 sijui kutoka wanatuambia tuondoke. Leo hii wamebadilisha kauli baada ya kutoa taarifa kwa serikali na kwa umma zaidi, wanasema oh, tuna marekebisho pale Afcon itabidi, lakini hatutowafukuza, mtakuwa mmekaa wote pamoja pale. Sisi tunasema tukatai marekebisho, sisi tunapenda marekebisho, lakini tusiathiriwe. Wewe watu 360 au unawatoa unawafukuza 400 hadi 500 unawafukuza, wanaenda wapi? Au kuna sheria gani ya kanuni gapi ya nchi inasema ukitaka kuboresha fukuza waondoke, unaboresha siku zote unaboresha, sisi tunaishije? Na unajua ni neno la umma. Hii ni bichi ya public, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni bichi ya Tanzania, sio bichi ya mtu binafsi, ni bichi ya umma. Ndio maana Mheshimiwa Rais hata siku za sikukuu utakuta kuna maelfu ya raia wanakuja Coco Beach. Kwa nini wasiende? Bichi iliyobaki ya public ni peke yake. Je, Coco Beach ile ikiuzwa, raia watatumia bichi gani? Leo ndugu mwandishi wa habari, waziri mkuu tuko naye karibu pale. Atoke nyumbani kwake aje Coco Beach azuiliwe, ambaye ni bichi ya mtu. Sio kweli. Bichi gani? Hebu niambie bichi gani Tanzania unaona ni bichi ambayo ya umma? Imebaki ni Coco Beach. Sasa chati kidogo kiuzwe tena. Wananchi wa Tanzania watatumia rasilimali gani ya ufukweni?
Wamekuwa ndio faraja yao, wanakuja na wanaenjoy, wanatulia, wanapunguza misongo ya mawazo, wanapata huduma, wanafarijika. Na hii hapa tena ingizo sokoni, hatuwezi kufanya kitu kama hicho. Huu ni urithi tuliopewa na viongozi wetu waliotangulia na waliopo sasa hivi wanatambua hilo. Naomba washughulikie wahuni wachache ambao kwa manispaa Kinondoni wanataka kufanya hujuma hii.
Kama wafanyabiashara wa hapa, wajasiriamali wadogo wadogo, natamani kufahamu pia ombi lenu kwa manispaa. Umezungumzia serikali, lakini sasa kwa manispaa, endapo manispaa watasema kwamba wanataka kufanya marekebisho hapa, nyinyi mpo tayari kukubaliana na hayo?
Sisi tunapenda 100% hata sasa hivi waje wafanye marekebisho, ila marekebisho yasituathiri sisi, shughuli zetu ziendelee, na kanuni na sheria zinasema hivyo. Waje wafanye marekebisho, lakini tuendelee na biashara zetu na kanuni zipo. Kwani hapa kipindi wanatengeneza nadhani walitufukuza sisi, tuliweka upande huu wakatengeneza, tukamia upande huu na maisha yakaendelea vizuri. Kwa hiyo hicho kitu sisi tukatai, waje warekebishe, tukae nao pamoja, jamani, utaratibu tutatumia huu na hivi na hivi, basi tunafanya wote shughuli kwa pamoja, kwa sababu sisi wenyewe tunapenda, kwa sababu wale wana hela zetu, wanachukua kila Jumapili wanachukua hela, kila mwisho wa mwezi wanachukua 30,000, zipo kule, zije zifanye marekebisho, ni vizuri na sisi tunapenda.
Kwa jina naitwa James Joseph, ni mfanyabiashara mdogo mdogo wa hivi vibanda. Sisi tumeathirika, tena tumeathirika sana, maana yake hata mimi kwenye kikao cha manispaa nilikuwepo tarehe 23. Kwenye hicho kikao cha kwanza ulitumia ubavu. Maana yake tulivyoingia kwenye hicho kikao ilikuwa ukinyosha kidole ukiuliza swali unapigwa chini, unaambiwa we usiongee kitu. Yaani ukitoa tu pointi ya umuhimu kuwauliza wenyewe, unaambiwa usiongee swala hilo, kwamba pale mtatoka na hamna la mjadala na hamna la nini. Kwa hiyo sisi tulichokiwa tunamuomba Mama Samia, maana yake sisi ndo vijana wake, sisi ndo tuliompigia kura. Ili jambo Mama Samia aliangalia kiupande mwingine, na pia tunaomba utusaidie Mama Samia, maana yake sisi ndo vijana wako. Maana ukisema sisi tutoke hapa kwenye hivi vibanda twende wapi Mama Samia? Alafu chengine unavyotuambia sisi tuondoke, mnatupa siku tatu. Hizo siku tatu twende wapi? Mimi na miaka 10 kwenye hii Coco Beach, naitegemea hii Coco Beach, nalisha mwanangu kwa ajili ya hii Coco Beach, mke wangu namlisha kwa ajili ya hii Coco Beach, nalipa kodi kwa ajili ya hii Coco Beach. Unavyoniambia mimi niondoke, unataka mimi nikakabe, niende mtaani nikakabe? Hilo swala Mama Samia tunakuomba utupambanie, ni hilo tu.
Wamesema kwamba ni siku 30 kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe ngapi?
Mpaka mwisho wa mwezi huu hapa huu. Na maana sisi inabidi tuondoke. Ndio.
Okay.
Tarehe 3 mwezi wa 4.
Mwingine wote kuongea?
Bwana, mimi naitwa Kizo Boy au jina lingine naitwa Boniface. Mimi nilikuwa
Majina kamili? Majina kamili?
Naitwa Boniface Yohanes, natokea Arusha. Mimi ni mkazi wa hapa Coco Beach toka mwaka 2016. Hizi changamoto ni nyingi ambazo tulishakutana nazo, ambapo tulifukuzwa mara kwanza tulikuwa kwa Mr. Alphonse, ambao Alphonse yule alitubeba vijana wengi, alitusaidia pia, lakini baadaye serikali pia ilikuja na mabavu, nguvu, mabodyguard na nguvu zote wanazojua wao. Hatimaye walimtoa na pale pamejengwa kama mnavyopaona. Pale haingii mtu ambaye ana vijisenti, yani una kijisenti chako umetoka huko unataka kwenda kuenjoy pale huwezi ukaingia. Unataka kwenda kununua soda yako pale huwezi ukaingia. Umetoka huko yani unataka kufanya chochote pale huwezi ukaingia. Tukapewa hapa ambapo hapa ndo tulikuwa tunajitetea sisi. Mtu anayetoka Mbagala, anayetoka mkoa huko Arusha, sijui anatoka wapi huko Mbande, wote wakija hapa ndo ilikuwa beach yao ya kujitetea. Mtu ana enjoy, anasema kweli na mimi nimekuja beach. Inapokuja serikali tena inatuambia kwamba wanataka warekebishe, lakini sisi unajua sio kurekebisha, wanataka waweke uwekezaji mkubwa ambao sisi wadogo wadogo tutolewe, tufukuzwe kabisa. Sasa hiyo kidogo hiyo inakuwa ni ngumu, inakuwa ndo yale mambo ambayo kama tumegeukana tena. Yaani sisi ambao tunatafutia riziki hapa tumeonekana hatuna maana, wanataka walete watu ambao unaonekana wao wana maana, kwa sababu tukiangalia Kariakoo watu waliondolewa pale kwa ajili ya ujenzi kwa soko lilivyoharibika. Watu waliorudi sasa hivi kwenye lile soko sio wale tena, wamerudi watu wengine. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali muangalie kwa upande mwingine, msifanye tu kama mnafanya, pia mtuangalie na sisi watu wa chini. Sisi ni Watanzania, tuna haki na ardhi yetu, na pia tuna haki ya kufanya kazi kwa kujitafutia Tanzania. Kwa hiyo hakuna haja ya kusema tunabembeleza sana. Hii ni haki yetu na nini Tanzania ni ya kwetu. Sisi sote ni Watanzania. Tuna uchungu na tunaomba kabisa serikali mtusikie. Hatubembelezi kwa sababu hii ni nchi yetu. Tunaomba kabisa mtusikie, hii ni nchi yetu. Msituhamishehamishe kama kuku, leo mtutoe kule, leo mtuweke hapa, kesho mtupeleke huku, mwisho wa siku mnatutupa kabisa. Hata ukitupa milioni 1, 2, 3 haiwezi kunisaidia mimi. Milioni 1, 2, 3 mimi haiwezi kunisaidia kwa leo wala kwa kesho. Kwa Kwa hiyo tunaomba jamani, kama mna mpango mwingine ni wa kurekebisha tu, mturepee mabanda hayo mazuri sawa, lakini kusema mtuhamishe tena, huo ni uonevu jamani. Hii ni nchi yetu sote, tuna haki pia wote kufanya kazi mahali popote kwenye nchi yetu. Ni hayo tu.
Shukrani sana.
Okay.
Inatosha. Sasa nilikuwa nahitaji namba.
Kwenye jua au kwenye mwanga mkali.